Maisha nimeyapitia ndani, maisha nimeyapitia ndani, ndo maana maisha nimeyapitia ndani. Asante Mungu kwa kipaji, asante Mungu kwa kipaji, asante Mungu kwa kipaji. Asante Mungu kwa kipaji, asante Mungu kwa kipaji, asante Mungu kwa kipaji. Mola, Mola, ndio maana inaimba. Mola, Mola, daktari wa maisha. Mola, Mola, ndio maana inaimba. Mola, Mola, daktari wa maisha. Ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa. Kufufua Lazaro kutoka kule mautini na wote wakashangaa. Katembea juu ya maji na kweli ukuzama, ayo tulifanya. Usinitupe Maulana, usiniache Maulana, usinitupe Maulana. Usinitupe Maulana, usiniache Maulana, usinitupe Maulana. Mola, Mola, ndio maana inaimba. Mola, Mola, daktari wa maisha. Mola, Mola, ndio maana inaimba. Mola, Mola, daktari wa maisha. Ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa talanta, ulionipa.
Na trust God ye anaweza, hata tulo chini kama meza, hata turaise tunga kama mwangaza. Tukiwa kwa God hatuna stress, tuna no hatuko less, tuko kwa best, tunangoja ma bless. Kwa shetani hatutaki case, ila kwa God tuko na peace. By the way, hiyo ndo form, my problem tuna uniform, tuna no hata perform, by the end atupe full uniform. By the way, hiyo ndo form, my problem tuna uniform, tuna no hata perform, by the end atupe full uniform.
Talanta ukanipa, ndio maana inaimba. Talanta ukanipa, ndio maana inacheza. Usinitupe Maulana, usiniache Maulana, usinitupe Maulana. Usinitupe Maulana, usiniache Maulana, usinitupe Maulana.
Hapa no sikujua.
Amen, amen, amen. Welcome back here on HeavenBound TV, and you're much glad that you're tuned in this morning. Remember, you had promised to come back with the gospel minister for today, and today we are very much blessed with this servant of God who is here, and I know he's going to be a blessing to each and everyone who's tuned in. So wherever you are, yeah, don't you touch that dial, because you are at the right place, and this is a place where you're going to have the blessing that the Lord has prepared you for this morning. And your days will never be the same again when you make this your every Monday, I mean every Monday to Friday morning show here on HeavenBound TV. You'll never be disappointed. Amen. All right, so we welcome you, man of God. How are you, sir?
Thank you, sir. Niko salama.
Habari ya leo?
Niko salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Niko mzima.
Tunashukuru sana.
Nashukuru pia.
Amen, amen. Naomba tukaweze kujitambulisha pale kwa ile kamera yako, uweze kuambia mtazamaji unaitwa nani na umetokea wapi? Yeah, na unafanya shughuli gani katika kingdom ya God?
Okay. Kwa majina naitwa Vintrais Angwenyi Onsombi. Na Vizodizo ni ya uimbaji kihuduma. Pia nimetoka Nyanza, but nakaa makao ya Nairobi. Na namtumikia Mungu kwa kanisa ambayo inaitwa JCM. Yeah.
Wow, amazing, amazing. Inaitwa, mimi nakujua kama Vizodizo. Hiyo ingine nimesikia leo.
Okay, Vizodizo imetoka Vintrais ni Vizo.
Dizo ni Diperius.
Wa?
Sasa hiyo ni short ya Vizodizo. Alafu Starboy, najua mafans pia wao upandika yani. Hiyo ni ya mafans. Ni kweli kabisa.
Wow, amazing. Naona pale unafanya kazi mzuri sana. Naambia hii ndio form. Hii ndio form. Hakuna form nyingine.
Kwa Yesu ndio form.
Yesu ndio form, si ndio?
Kabisa.
Hiyo ukikosa hiyo umetupa, umetupa, umetupa brother.
Ni kweli.
Yesu ndio form, si ndio?
Yesu ndio form.
Yeah, hebu sasa hebu hata tuko na mwenzangu hapa pia akaweza kukusalimia, ukaweza kusikia sauti yake.
Kweli.
Yes.
Haya, haya, karibu sana. He, hiyo jina naona naweza jiuma ulimi.
Hiyo jina.
Vizodizo.
But nitafanya nini baadaye?
Okay.
Nitaenda kufanya homework vizuri ndio next time sitajiuma ulimi.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Yeah. But how is you doing?
Niko salama kabisa.
Uko salama? Karibu sana mahala hapa. Tunapenda wageni sana na tunasemanga kwamba mgeni amekuja amebeba baraka, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
And I believe that there is something that ambao umekuja umetubebea.
Ni kweli.
Umetubebea nini siku ya leo?
Siku ya leo
Ambia mtazamaji pale.
nimebeba mambo mengi sana. Ya kwanza, sisi kama vijana tunayapitia changamoto mingi sana.
Yeah.
Mi before nifike ndio niitwe muimbaji ama ndio nianze kutoa nyimbo zangu, kuna ambayo niliyoyapitia before nifika hapo.
Yeah.
Lakini unapata vijana wengi wanafika mahali wanakata tamaa. Mbona wanakata tamaa? There's a time nakumbuka nikifanya hii song ya Talanta, hii song sikuandika mimi, ila ilikuja kwa ndoto. That time sikuwa nimeokoka, but huo nilikuwa nacheza vyombo. Kulikuwa na mkesha fulani, friend wangu akaniita, akaniambia, "Braza, hujaokoka lakini ningependa leo uje twende na wewe church." Tukaenda. Vile tulifika huko, mcheza vyombo wa hiyo church hakuwa amefika. Sasa mi sijaokoka, sijai kanyaga kanisa mara yangu ya kwanza, but vyombo najua kucheza. Kijana akaenda akaongeresha pastor, akamwambia niko na ndugu yangu hapa na anajua kucheza vyombo ila hajaokoka.
Yeah.
Pastor aliniita akaniombea, nikacheza vyombo. After kucheza vyombo niliona mabadiliko, niliingiwa na machozi mingi sana. Mbona huu muda wote nimemtumikia shetani, mbona sikugundua mapema? Nikasema kwamba si kugundua mapema, ni vile sikuwa nimejitenga mimi mwenyewe, ndo nikae kwa hiyo njia. Sasa after hapo safari yangu ya mziki ikaanza kubadilika. The pastor aliniambia kwamba usiku wa leo utapokea gift, na hiyo gift nataka uitunze. Mi sikujua ni nini gift hiyo. Sasa nilikuja kurealize baadaye after nimepata hiyo song, nikaenda nikarecord, nikakumbuka kuna kitu pastor aliniambia, kumbe gift ndio hii talanta. Ndio nikatoa song inaitwa Talanta.
Wow, that's fine. Hiyo ni poa sana. So you receive, well, the first time that ulikanyanga kanisani, that is the first that you received the salvation.
Kweli. Exactly.
Na after that, hapo hapo ukaingia kucheza vyombo.
Kucheza vyombo, mziki.
So receiving, huwezi ukajuta kupitia ku receive the salvation.
Sizi nikachuta, lakini unajua kwa salvation ni mtu kujitakia. Sizi chuta maana nimeona matunda yake. Na ukiona mtu unao matunda unafaa uikwamilie.
Ni kweli, kweli, kweli kabisa.
Si ndio?
Na hilo ni kanisa gani hilo?
That time nilikuanga Ruiru, sikumbuki church, ni kitambo 20 20 2019.
Na unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani?
Yeah, 2019.
Wow. Na hapo ndipo ulianzia uimbaji wako.
Hapo ndo nilianzia mziki, nikaenda hivyo. Changamoto pia ni mingi, lakini unajua kitu kizuri hutoka mahali pagumu.
Yeah. It's true.
Hata gold hutokanga kwa moto.
Wow. Wow, that's right. So far from there, hapo ulianzia uimbaji wako mpaka hapa tumefika siku ya leo. Uko na nyimbo kama ngapi hivi?
Nyimbo niko nazo ni mingi. Nikisema ni nyimbo, Ni mingi Hazihesabiki, zenye sijarekodi, sijajua sasa zenye sijarekodi ni kama 150 na na zenye nimerekodi nilikuwa na account ingine hapo yenye nilikuwa nimeweka YouTube.
Zenye umetoa. Ehe. Na zenye umerekodi.
Sasa hapo ndo changamoto ingine ilikujia, nikafeel ku give up.
Yeah.
Sasa before hiyo account ya kwanza vile ilihackiwa, nilikuwa nimeweka song kama 10. Vile ilihackiwa ikadrop. Saizi nimeweka song kama moja video, audio zingine kama tatu.
Okay.
Yeah.
Wow, so that's nice. So kuna mtu anako mahala pale anasema hizo nyimbo zake nikitaka kuziona nitazipata wapi?
Okay.
Yeah.
Social media, enda Facebook unaweza pata hapo, link ziko Vizodizo, YouTube ziko, Instagram, all social media ziko hapo, Vizodizo Starboy utazipata hapo.
Amen, amen. Hakika Bwana ni mwaminifu. Yeah, my brother alikuwa anashare na mimi story yake about the YouTube venye ilikuja ikahackiwa ikarudi from scratch tena. So naomba tu msupport tena because ile account alikuwa nayo hali ya ilihackiwa, so hizo ngoma hazizi access. So akafungua ingine na ndio nasikia ameanza kuweka mziki zingine mpya. Na furaha yetu ni kuona kila mmoja wetu akiinuka. Usifurahie mwenzako akianguka. Wewe ni msanii uko pale, unaona unasikia mwingine wanafanyiwa hivyo, usifurahie sana saa ile watu wengine wanaanguka, juu pia iliweza kupata. The only way you can do ni kusupport. Imagine subscription ni free. Ni free, na hiyo inafanya change kubwa sana kwa msanii. Hiyo kuview hiyo video mpaka ikaisha iko na impact kubwa sana. So let's support one another. Mshikilie tu arudi penye alikuwa, si ndio? Kama kukata tamaa, unajua kungekuwa ni wengine, labda kama ungekuwa unajiforce kwa uimbaji, ungesema ah, hiyo akaunti imeisha, na hiyo ndio ilikuwa na mafans wote, mimi sianzi tena, niachana na hii mambo ya uimbaji. Lakini Mungu anakushikilia, anakuambia hata ukianguka, hata mtu ukikatwa unachipuka tena, si ndio?
Yeah.
Sasa ni wakati wako brother kuchipuka.
Kweli.
Anajua Bwana anaenda kukushikilia na kutendea makuu na makubwa. Usione yale ambayo ulipoteza.
Kweli.
Ona zile baraka ziko mbele yako. Amen.
Amen.
Yeah, na sijui pale nyumbani unataka kusalimia nani sababu ya muda, ama pale kanisani unataka kusalimia nani, ama nani ameshikilia wewe katika huduma ya uimbaji akakushikilia sana, unaweza taka kumtambua asubuhi ya leo.
Okay. Ningependa nisalimie babangu David Onsombi, my mom Florence, my brothers na workmates ambao tunafanya kwa Pamba Shop moja kule Kiambu. Nimewasalimia wote, mafans wangu wote nimewasalimia. Alafu ningependa kuwaja only mambo matatu kwa vijana ambao kama mimi umri, hata si vijana, kwa mtu yeyote.
Yeah.
Yes.
Jambo la kwanza ni nini inaweza kufanya ukae na furaha? Furaha ni kitu muhimu sana kwa maisha yako. Ukiondoa furaha unapata mtu, ukiondoa furaha unapata depression, wengine wamejiua. Kitu ya kwanza unafaa uweke furaha kama priority yako ya kwanza kivyako maishani mwako. Ya pili, ujikubali mwenyewe. After furaha ama kitu imehappen, tuseme unajua saizi tunaelekea ni mwezi wa
Tuko February mwezi.
Mwezi wa pili, February. Elekea Valentine.
ni Valentine.
Yeah.
Huu mwezi unakanga tu fupi, lakini
Yeah. But ni mfupi lakini ni mwezi wa kupendana.
wa kupendana.
Yeah.
Kupendana iko na maana mingi sana.
Yeah.
So ikifika wakati huu ni mwezi wa kupendana.
Yeah.
Usione, una wengine wanajua, kuna clip ingine niliona mahali jamaa fulani aliachwa na mtu wake akajiua. Hapana, mbona ujiue?
Uh-huh.
Jipende. Ukijua ujipendi, kitu imehappen, unatafuta solution na unaendelea. Unapata sasa ukiwa uko sawa, depression imeisha, furaha imerudi.
Yeah.
Ya mwisho, tumpende God. Actually kama si God hatungekuwa hapa. Wangapi saizi wamelala mahospitalini na sisi tuko huku.
Ukiamka siku kuona siku ingine ni kwa neema ya God.
Amen.
Sasa situation ya saa hii, usipopenda God utampenda nani? Imagine Mungu alikupenda akakuumba. Ametupa upendo wote, mbona usimpende? Tumpende God and najua Mungu pia anatupenda.
Amen.
Amen.
Yeah. Brother amesema ukweli, hufai kupenda anybody else ama anything more than God. God akuwe number one. Ukiweka God number one, utajipata umejua sababu ya mtu by the way. Utajipata umekuwa disappointed, hata ukiwachwa, hata nini kihappen, utakuwa bado na furaha, si ndio? Because unajua God hajakuacha, si ndio? Hizi ni vitu za dunia, unapata yetu tuliumbwa na tukapatana. Sasa ukiniacha sawa, Mungu bado ananipenda.
Bwana ananipenda.
Ananipenda.